Habari yako mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Ujue maisha yetu ni kama saa tu izungukayo. Isipokuwa na betri itasimama tu. Tunahitaji kujipa mafuta, tunahitaji kujipa nguvu, na nguvu hii inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama watu wote watatukataa, lakini bado yupo atakayesimama upande wetu. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 46 inasema, Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Pengine mimi na wewe kuna wakati watu walijaribu kutukatisha tamaa, walijaribu kutuambia maneno ambayo yanatokana na historia za familia zetu, na pengine ukajihisi huwezi kufanya na hautakuja kufanya kwa kuwa watu wamesema hakuna jambo zuri litakalotoka ama kupatikana kwenye familia yako. Mimi leo nataka nikwambie, mwambie Mungu asante kwa kila jambo, kwa kuwa hata hayo maneno ni yeye ambaye anajua, anataka yakupe nguvu, yakupe uwezo wa kufanya kazi kwa juhudi. Kwa hiyo mwambie Mungu asante kwa kila jambo. Injili hii ya Yohane ina mafundisho mengi na mazuri. Nikuombe tu jaribu kumaliza hii sura ya kwanza, utaelewa kwa nini majanga yanatupata na tunatakiwa tuyaepuke vipi. Majibu ya Yesu kwa Nathanaeli ni mafupi sana, lakini yanamfanya Nathanaeli aamini kuwa ni kweli kabisa, chema chaweza kutoka huko nilipozani hakitoweza kutoka. Soma ili uweze kuwa imara zaidi. Soma ili uweze kuwa na nguvu za kukufanya uendelee mbele. Maisha ni haya haya tunaishi, lakini bila nguvu na msaada na neema ya Mwenyezi Mungu sisi si kitu.